Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo leo imezindua kifurushi maalum ambacho mteja wa Tigo ataweza kuangalia mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON moja kwa moja kwenye simu yake kupitia DStv. Akiongea na waandishi wa habari leo, mtaalamu wa huduma za internet kutoka Tigo Allen Salaita amesema kifurushi hicho kimezingatia umuhimu wa mashindano yenyewe na kimemjali Mtanzania wa kipato cha chini ili aweze kushuhudia mashindano hayo popote alipo kwa kutumia simu yake ya mkononi.
Vifurushi vyenyewe ni kifurushi cha siku, wiki na mwezi kama nilivyosema, na kifurushi cha siku kina gharama ya shilingi 2000 na kinakupa GB 1.5 ya kuangalia DStv. Kifurushi cha wiki kina gharama ya shilingi 7,000 na kinakupa GB 6 za kuangalia DStv. Na kifurushi cha mwezi kina gharama ya shilingi 20,000 na kinakupa GB 16 za kuangalia DStv. Jinsi ya kupata hivi vifurushi, utavipata kwenye website ya www.tigosports.co.tz na pia vinapatikana kwenye Tigo Pesa app.
Watanzania waweze kuelewa kwamba hichi ni kitu kikubwa sana kwanza ambacho kinatokea kwa nchi yetu. Tanzania kwa miaka 39 haijawahi kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo AFCON zilizokuwa zinafanyika miaka yote tunapiga kelele kina JJ Okocha, kina Rashidi Yekini, sijui kina nani, tulikuwa tunasifia, tunaona wachezaji wa nchi nyingine, lakini sio wa Tanzania. Sasa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39 Tanzania imequalify.